As you know, in our school we have a problem or a scarcity of books. So we are going to learn it through discussion group. Discussion. So you are going to form some groups.
Shule ilianzishwa muda mrefu kidogo, lakini kwa kipindi hicho hatukuwahi kuwa na maktaba. Tulikuwa tu tuna madarasa na vitabu kadhaa ambavyo tulikuwa tunavitumia kusoma kwa kipindi hicho. Halafu chumba kilikuwa ni kimoja, kilikuwa ni kidogo, haikuweza kukidhi matakwa ya wanafunzi wote kwa sababu idadi ya wanafunzi au namba ya wanafunzi ilikuwa ni kubwa.
Vitabu vilikuwa ni vichache, wanafunzi walikuwa wengi, kwamba ukichelewa unakuta vitabu vyote tayari vishaisha.
Mwalimu alikuwa anaingia na kitabu kimoja darasani, mnafundishwa, mnatolewa maswali. Sasa mna mwingine unakuta tunapata changamoto, unakuta maswali mengine inabidi tufanyie kwenye vitabu.
Maktaba ina nafasi kubwa sana, hasa kwa wanafunzi ambao wanasoma. Hawa ndugu zetu wa READ tunawapongeza sana na tunawashukuru. Umuhimu wa maktaba kwa shule yetu hii, kwanza inaongeza ufaulu. Kwa hiyo inabadilisha matokeo, vile vile imebadilisha haiba za watoto, vile vile inabadilisha mpaka na nidhamu.
Maktaba imenisaidia kuongezeka maksi zangu za ufaulu, nipende kusoma vitabu, na pia maktaba imenisaidia mimi niweze kuwahimiza wanafunzi wenzangu wapende kusoma vitabu.
Usomaji umeniongezea ufahamu mwingi kwa sababu nimepunguza marafiki wale ambao wasiopenda kujituma. Nimepata marafiki wanaojituma, tunasaidiana ili kuboresha ufaulu wetu.
Mimi napenda kuwa daktari wa upasuaji. Nadhani maktaba itanisaidia kwa sababu vitabu huwa vipo vya kutosha. Yaani unasoma mpaka mwenyewe yani unasikia raha. Huku na daftari, ka notebook, kitabu, yani ni raha sana.
Sisi hapa tuna watoto ambao ni special, kwa hivyo tunatoa special education, inclusive special education. Kwa hiyo kuwepo kwa hii maktaba kunawafanya wao wajisikie vizuri kusoma na wanaitumia vizuri, lakini pia na huduma zinazotolewa ndani ya maktaba zinawafanya wapende zaidi kuwepo maktaba. Namba ya wanafunzi wanaoingia maktaba inaongezeka siku kwa siku, ni kubwa kwa sababu ya mazingira. Mazingira ni rafiki, kila wanachokihitaji ndani ya maktaba hii wanakipata. Kwa hiyo wanavutiwa sana na wengi wana shauku kubwa sana ya kutaka kuingia maktaba kujifunza.
Kuwepo kwa maktaba kumesaidia walimu kupata vyanzo tofauti tofauti vya kuchukua nukuu za masomo husika. Kila mwalimu anaweza kuwa na nakala yake, anaweza kuandaa somo kwa wakati na kuweza kuwafikia wanafunzi ambao ndio walengwa kwenye mambo ya kujifunza. Inapunguza ule mlolongo wa mwalimu kusubiriana kwa kitabu kimoja.
READ Tanzania ninawashukuru sana kwa kutuletea maktaba hii ambayo inawezesha wanafunzi kuongeza ufaulu katika masomo yao.